Hello Mr. Tanzania, habari yako mtazamaji wa Baharia Online TV ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia matangazo yetu moja kwa moja, tukikuletea full package, taarifa nyingi sana kutoka mtaani kwako kupitia YouTube channel yetu ambayo umeendelea kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Leo nimeanza kwa salamu kwanza, hello Mr. Tanzania, kwa sababu tupo na Mr. Tanzania Obadia, mkazi wa Kyela, ambaye tumepata nafasi ya kuonana naye, tukaona Baharia Online TV tufahamu mambo mengi sana kutoka kwake, siri ya mafanikio, siri ya ushindi wake na siri ya kile ambacho kimemfanya sasa hivi akawa hivi na akafahamika nchini Tanzania. Ni mtu muhimu sana kwa vizazi vya sasa na vizazi vijavyo ambavyo vinaendelea kutizama nyendo zake, na mtangazaji wako kupitia mahojiano haya mafupi na muhimu sana kwa wanakyela, Wanarungwe, Busokelo na maeneo yote duniani kote ambao wanaendelea kututizama kupitia Baharia Online TV, ni utafahamu vitu vingi sana. Naitwa Baraka Mwakabungu BM, nyuma ya kamera yupo ndugu yangu Mwasota. Tunaenda kufahamu vitu vingi sana kutoka kwake Obadia hapa, atatuambia mambo machache, lakini kwa umuhimu ni muhimu sana kuweza kufahamu maana halisi ya Mr. Tanzania. Watu wengi hawafahamu nini tafsiri yake, tutapata kufahamu hapa na mashindano alikwendaje, ameshiriki mara ngapi mpaka kaibuka mshindi sasa hivi nchini Tanzania, anaonekana yeye na kombe kama ambavyo unaona hapo pembeni yako, likiwa linaonekana likiwa limerejelea nyumbani Kyela, na yupo hapa, tutakwenda kuzungumza naye. Mambo vipi kwanza brother?
Salama, habari ya kazi?
Ni njema kabisa, habari ya kwako?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, salama kabisa.
Kwa majina mtazamaji pengine apate kufahamu majina yako.
Kwa jina naitwa Obadia Andabwile Mwampeta. Mimi ni mzaliwa wa Kyela, kata ya Ndandaro.
Kuna watu wanafahamu kama unaitwa Obadia Okman.
Okman ni jina maarufu nalotumia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Yani Okman ina kirefu chake. Ile O inasimama kama jina langu Obadia. Sasa K inasimama kama Kyela. Ile M mwishoni inasimama kama maskani. Kwa ni Obadia Kyela Maskani. Ndio maana jina Okman.
Okay, umefahamu mtazamaji wetu maana halisi ya Okman ambayo ameitafsiri hapa kwa uzuri kabisa.
Ndio.
Sasa ukimtizama kwa pembeni kidogo na nikitizama mimi kama tofauti hivi bode yangu, tutapata kufahamu vitu vingi sana kutoka kwake. Mr. Tanzania kutoka Kyela. Kwanza nilipata shida tu kuifahamu kwanza eneo neno lenyewe Mr. Tanzania lina tafsiri gani?
Mr. Tanzania ni michezo ya kutunisha misuli. Yani mwanaume aliyejengeka misuli ya mwili ndio anaitwa Mr. Tanzania, kwa sababu tunashindana yule aliyezidi ujenzi wa mwili, misuli, muonekano wa misuli katika haya mashindano tunayoyafanya, ndipo anapewa jina la sifa kuwa Mr. Tanzania, sababu hiyo ni category, ni mashindano kama mashindano mengine yanavyoendeshwa. Kwa sifa ya Mr. Tanzania ni yule aliyejengeka misuli ya mwili. Kwa hiyo unaandaa kwa muda fulani, alafu mwisho wa siku mnaenda kwenye mashindano. Wanaume wote wa Tanzania, mikoa yote mnashiriki, alafu yule mmoja tu ndo anatangaza kuwa Mr.
Okay.
Tanzania.
Okay. Kwa maana hiyo wewe ni mwanaume ambaye umejengeka zaidi katika mwili wako kwa mwaka 2021.
Ndiyo, kwa safari hii mimi nimefanikiwa kushinda taji la Mr. Tanzania 2021.
Okay.
Katika wale wanaume wote 25 tuliopanda kwenye stage, mimi ndo nimefanikiwa kuwa bingwa wa Mr. Tanzania.
Umepatikanaje hao wanaume 25 mpaka ukawa bingwa?
Kila mkoa wana, yani federation ya Tanzania Bodybuilding Federation inafanya utaratibu kila mkoa kurejista washiriki. Lazima unapeleka fomu, wanasajili, wanajaza fomu. Sasa wanakusanya zile fomu, ndipo wanahesabu washiriki, kwa sababu lazima fomu ile ndio inakuonyesha washiriki wako wangapi. Kwa safari tumesajili kwa hela zile fomu 100,000. Kwa hiyo unatoa 100,000 unajaza fomu. Masharti yote pale kwenye fomu yapo. Kwa ukisha saini fomu, ina maana umekubaliana na masharti yote ya mwandaaji alivyoorodhesha kwenye ile fomu. Kwa washiriki wote sawa, mnakusanyika kwa muda maalum ambapo mwandaaji anahitaji kukutana wote.
Kwa hizo ndio hatua ambazo zinavyofanyika, hatua za mwanzo.
Okay.
Ndio.
Mpaka unakuwa mshindi wa Mr Tanzania 2021. Mashindano hayo umeshiriki mara ngapi kwanza?
Mashindano ya Mr Tanzania hii ni mara 4 mimi nashiriki. Mashindano ya Mr Tanzania, lakini huko nyuma nilikuwa nashiriki mashindano ya mkoa kwa wetu wa Mbeya, ambapo nimeshiriki mara mbili mashindano ya mkoa wa Mbeya 2012, 2013. Na yote hiyo awamu zote mbili nimeshika nafasi ya pili katika mkoa wangu wa Mbeya. 2012 nilikuwa mshindi wa pili, 2013 nilikuwa mshindi wa pili. Ndio.
Kwenye mashindano ya kitaifa tulipata taarifa kwamba kuna wakati ulishiriki na ulishinda nafasi ya 4, mara nyingine tena nafasi ya 3. Ilikuwa mwaka gani na ilikuwa kuwaje?
2015 nilishiriki mashindano ya Mr Tanzania, nilikuwa mshindi wa tatu. 2016 tukufanya mashindano ya Mr Tanzania, tukafanya 2017 mimi nikawa mshindi wa 4 mashindano ya Mr Tanzania. 2018 tukufanya, tukafanya 2019 yakafanyika 2019 Mr Tanzania, mimi nikawa mshindi wa tatu.
2000.
Sawa. 2020 hayakufanyika kwa sababu ndo kipindi kile corona ndo inazingua sana. Hali ya mji ilikuwa imechafuka. Kwa hiyo nakumbuka kuna kipindi michezo ligi zilisimama, umeona, hata sherehe zingine hizi washereheshaji wengi sana, vitu vingi vilisimamishwa kwa sababu ya yani take care kwa ajili ya COVID. 2020 hatukufanya. 2021 ndo hii sasa tumefanya. Na mashindano yamefanyika Mr Tanzania, mimi nimeibuka kidedea kuwa mshindi. Ndio.
Anyway, hongera sana kwa kuwa mshindi. Nataka kufahamu pia safari yako mpaka unakuwa mshindi. Nini siri ya mafanikio sana kwanza?
Siri ya mafanikio mimi nafikiri ni bidii. Ni bidii kujituma. Unajua mwili sisi yani ujenzi wa mwili bodybuilding, yani bodybuilding yoyote. Ni maana nimeongea bodybuilding ni Kiingereza. Ina maana kwa Kiswahili ina maana ni ujenzi wa mwili. Ndo tafsiri yake kwa Kiswahili. Ni kitu ambacho kinahitaji umakini sana. Umeona? Mwili sisi ni wafanya mazoezi. Unafanya mazoezi ya kujenga muscles ndani ya gym. Sasa ndani ya gym tunaenda ukishaandaa mwili kutoka nje ya gym. Inamaanisha naongea hivi kuwa mwili unajengwa nje ya gym, sio ndani ya gym.
Okay.
Kwa sababu unatakiwa uwe na package yako ya chakula. Umeona? Mimi nimefanya mashindano zaidi ya mara tatu. Namba zangu nimeshika nafasi ya tatu mara mbili, nafasi ya nne mara moja katika mashindano ya nyuma, achana na la mwaka huu. Sasa mimi nikajiuliza, ina maana kuna watu nikawafuata walionitangulia kwenye mchezo, sawa. Wakanielekeza, nikawauliza nini natakiwa mimi nifanye, kwa sababu naona na sifanyi vizuri, mimi nahitaji nifanye zaidi, niwe mshindi. Kitu gani kinaninyima pointi au madhaifu gani niliyokuwa nayo? Professional anakuambia tu, mtu yeyote aliyekuwa mzoefu kwenye mambo kama haya anakuambia. Umeona, anakuelekeza bwana, wewe una madhaifu haya na haya kwenye misuli yako. Umeona? Kwa hiyo ina maana moja kwa moja nilivyochukua maelezo yale na mawazo yangu, basi nikachukua jukumu la kuongeza package ya chakula, kwa sababu msuli hauongezeki bila kula. Kwa nikaongeza package ya kula, nikaongeza gharama ya kula.
Unakula shilingi ngapi ama unakula vitu vya aina gani na vyenye ukubwa kiasi gani?
Sasa kuongeza mwili unatakiwa ule vitu vya jamii ya protein. Protein ni vitu kama mayai, samaki, sawa, maziwa, kuku, nyama, maharage, hivi ndio vitu vya protein. Na hivyo ndivyo vinavyoongeza nyama ya mwili. Mwili kuonekana ujazo wa nyama. Kwa lazima uongeze na vitu kama hivyo. Lazima ule na wanga. Wenzetu tunasema carbs. Carbs, ukisema mzungu wanga manake ni carbs. Yani kitu kigumu chake ni nini? Kama wali, Unakula viazi, ugali, unakula ndizi, unakula miogo, umeona? Na hivyo ni vitu vina muda wake maalum wa kuvila. Umeona? Sasa mimi nilifanya hivyo kwa kuongeza mwili. Kwa hiyo niliongeza bidii zaidi. Sikukata tamaa kwa sababu ningekata tamaa nisingefika hapa. Kwa hiyo niliingia gharama zaidi. Kwa hiyo nikaamua kugharamia. Yaani lazima ugharamie, kama uwezi bora uache. Ni gharama.
Okay.
Kwa hiyo nikagharamia, unakula kuku wawili kwa siku. Umeona, unakula kwa siku, yani masaa 12 yanaisha, yani kuanzia asubuhi mpaka unalala inakamilika kuku wawili wameisha.
Kwa mlo mmoja
Umeona, unatakiwa ule samaki kilo 1. Samaki lazima awepo kwa sababu lazima uchanganye protein. Lazima ule mayai.
mayai mangapi?
Mayai lazima yapotee 10 na kitu, 15, 16, 14 kwa siku yani. Kwa unagawa yale mayai, kama unaweza kala 7 mchana ukaweka taimu zako, alafu baada ya masaa kazi 3 unakula tena mayai 7, ndio yanakamilika 14. Lazima ufanye hivyo. Bila hivyo mwili wako utakuwa wa kawaida tu kama wengine. Kwa ukitaka kuwa bingwa lazima uongeze vitu vya ziada zaidi. Uongeze kiwango mazoezi uongeze na chakula kiongezeke zaidi.
Okay.
Ndio.
Sawa. Kuna wakati ulikuwa unafanya mazoezi ukiwa hapa Kyela, lakini baadaye ukabadilisha mfumo ukahamia Dar es Salaam kule. Ni nini kilitokea hapo katikati?
Mimi mashindano kama 2015, 2017 nimefanya mashindano haya Mr Tanzania nikiwa Kyela. Mimi nilikuwa nasafiri hapa nafanya maandalizi huku huku Kyela. Na siku ya mashindano naenda kufanya mashindano. Sababu nilikuwa napata ratiba zote, mashindano ni lini na lini, na kwa nilikuwa nasafiri naenda Dar, nafanya mashindano, narudi wilayani tena Kyela. Umeona? Lakini nilivyofanya yale mashindano 2017, ilikuwa mwaka 2017. Mwaka 2018 hatukufanya mashindano. Mimi mwezi wa 9 2018 nilipandisha Dar. Kwa sababu kulikuwa kuna program ya mashindano 2018. Sasa ikatokea tu sintafahamu katika wadhamini wetu wa kuconvert vitu vizuri, mashindano yakaahirishwa. Umeona? Yaani ikaonekana tu mashindano hayatafanyika. Mdhamini kufuatana na sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wake. Ikaisha hivyo. Mimi yalivyoahirisha yale mashindano, mimi nilibaki mjini moja kwa moja. Kwa hiyo nikaa napambana mimi jinsi tu nitakavyoishi ni hivyo hivyo. Ndio.
Watu wengi ambao wamejengeka mwili kama wako hivi mara nyingi wanakuwa walinzi wa watu nyuma. Kwa mfano unakuta mtu anakuwa ni mlinzi wa Diamond, Harmonize na watu wengine maarufu. Pengine upande wako umeshawahi kukutana na mtu akikutafuta ufanye naye kazi?
Sawa. Yani bila kutambua, lakini hizo ni sekta mbili tofauti. Kuna bodybuilding na bouncer.
Okay.
Anaye mgadi mtu yule ni bouncer. Yule ndo anaitwa bouncer. Sasa mimi ni bodybuilding. Mimi najenga muscles za mwili. Umeona? Yaani na vipindi maalum kwa mwaka. Umeona? Vipindi maalum kwa mwaka. Yaani nakuwa na vipindi maalum. Kuna muda napumzika kabisa mazoezi na uachia mwili upate rutuba, uongezeke. Umeona? Afu kuna muda naanza kufanya division ya kupunguza vitu fulani ambavyo havina faida kama mafuta mwilini na maji. Umeona? Kwa ajili ya kupata zile misuli, muonekano wa misuli. Kwa sababu ukiwa mnene tu mule anatafuta mtu aliyejengeka misuli, ndio mchezo unavyoonyesha. Kwa hiyo bouncer anataka tu mwili uwe mkubwa kwa ajili ya kumgadi mtu. Yule ni bouncer. Sasa bodybuilding hawezi kuwa tena kwenye section ya bouncer. Umeona? Kwa mimi mtu kiniambia niwe kwenye section ya bouncer, mtu atakuwa amenipenda tu jinsi nilivyo. Lakini mimi hobi yangu ni bodybuilding. Mimi nafanya michezo ya kutunisha misuli.
Okay.
Ndio. Kwa siwezi kuwa tena kwenye ubouncer. Ndio.
Obadia, una kilo ngapi?
Saizi hapa nina kilo 105 hapa nilipo.
Okay. Ni sahihi kwa afya yako pia ulivyoambiwa na wataalamu.
Ni sahihi kwa sababu Kwa mfano hapa saizi na kilo 105, lakini kwenye mashindano siwezi kuingia na kilo 105, zitapungua.
Natakiwa kilo ngapi?
Nitapunguza kwa sababu kila mashindano mimi naingia na kilo tofauti. Umeona? Ndio maana wewe angalia hata nafasi zangu nazoshika kwenye mashindano. Umeona? Kwa mfano mashindano mwaka huu nimeingia na kilo 93. Yani kwenye weight za uzito unakuwa na season tofauti, vipindi tofauti, yani manake kwenye mashindano kilo zinapungua kwa sababu kuna vitu vinapungua mwilini, mafuta na maji. Inabaki msuli peke yake. Ndio maana hata mishipa unaiona. Umeona, mtu aliyenenepa huwezi kuona mishipa na mafuta yanakuwa mengi katika mwili wake.
Okay.
Umeona? Kwa hata vile vitu vinasababishwa na kubadilisha chakula. Kwa pale zinapungua kilo, lakini kama saizi hivi, saizi nakula kila kitu kwa sababu nahitaji mwili uongezeke. Umeona? Ili angalau ninapopanda tena kwenye mashindano inayokuja niwe na kilo labda 96. Umeona? Yaani pale muscles zinakuwa zimeongezeka, hata muonekano utakuwa tofauti tena na mashindano yaliyopita. Ndio maana mtu yule aliyeshinda anakuwa na nafasi zaidi ya kushinda tena, kwa sababu anaweza kapita protocol zile zile. Kwa anajua saizi hapa ili nishinde tena niongeze hiki, niongeze hiki, umeona? Ndio hivyo masharti yetu. Lakini kilo kwa saizi ninakuwa na kilo nyingi, lakini kwenye mashindano zinapungua.
Okay.
Ndio.
Sawa sawa. Nataka kufahamu namna familia yako inavyoshiriki katika swala zima la kukusaidia wewe na kupatikana kuwa mshindi kwanza hapo.
Kwa familia yangu inanisupport sana. Yani kwa kifupi, yani mtu ambaye niko karibu zaidi ni mke wangu na watoto. Wananisupport kwa sababu mke wangu ndio mwalimu wangu mkubwa wa kwanza kwenye diet, yani taratibu za chakula. Kwa sababu unapoingia kwenye mfumo wa mashindano, kuna ulaji wa chakula, hutaki kuzidisha, hutaki kupunguza. Na kuna vitu unatakiwa uache kabisa kuvitumia kwa ajili ya kupata ile shield ambayo unaitafuta. Sasa ile cuts inaenda na vyakula, unatakiwa ule vyakula havina chumvi, havina mafuta, umeona? Kwa sababu ile chumvi ina mfumo wa tunasema wistro. Yani wistro ni vitu vilivyochanganywa sukari na chumvi. Hasa vile vitu vinaongeza maji mwilini. Umeona? Kwa hiyo ukivitumia tena vile unatakiwa ufanye tena wanasema water suspension, kutoa maji. Sasa maji utayatoeje? Kwa ili maji yatoke mwilini unatakiwa usile tena vitu vinavyoongeza maji. Umeona? Ule vitu ambavyo haviingizi tena maji, kama ina maana sasa hapo unakula kuku iliyochemshwa tu, haina sukari, haina chumvi, haina mafuta. Unakula vile ili upate tu ile protini yake.
Okay.
Umeona? Kwa sababu kile ile kuku unapata protini, ile protini inaenda kabisa kwenye msuli, kwenye nyama. Pale hujaingiza fat yoyote, umeingiza protini tu. Na protini yenyewe ile ngozi ya nje ile ya kuku ile unatakiwa usile. Saizi nakula. Saizi nakula tu, ila kwenye ninavyo zimebaki zile siku 60 zile, ile inakuwa asili ile. Ile unaitoa kwa sababu ile ina mafuta, ile ngozi ya nje. Na unatakiwa ule vidali, mapaja unakuwa uli. Sababu mapaja yana mafuta, lakini kile kifua cha kuku hakina mafuta, ile nyama yake ni nyeupe kabisa. Ndio sehemu ya kuku ile ndio yenye protini peke yake kwa wingi.
Okay.
Kwa ndio tunaitumia ile. Kwa samaki tunamtumia sana samaki mmoja hivi anaitwa jodari. Wenzetu wazungu wanamuita tuna. Tuna fish. Sasa yule tuna fish yule naye yule hana mafuta yule. Yule ni mzuri yule, nyama yake ni nyeupe. Kwa tunamtafuta yule. Umeona gharama hiyo? Lazima yani vitu unavitafuta, yani inakuwa kama dawa. Umeona? Kwa lazima uvitumie vile. Kwa unaingia gharama.
Naingia chimbo.
Na unatafuta wale, unakuwa yani lazima yule afike kilo 1.
Okay, sawa. Kuna watu ambao wanaweza kawa na tafsiri kwamba watu waliokuwa na misuli mikubwa ambao miili yao imejengeka ni wakorofi sana. Jamii inakuchukuliaje na ikikuona inakuweka katika mtizamo gani sana kwa jinsi ulivyo na mwili kama hivi?
Swala hivyo vitu huwa tunakutana navyo sana.
Kwa mfano ishu hiyo inakuwa kali sana mtu anavyokuona kwa mara ya kwanza, jinsi mwili wako jinsi ulivyo, lazima watu watakushangaa. Sasa hisia za mtu huwezi kubishana nazo. Mtu atakuhisi vyovyote vile jinsi kufuatana na muonekano wako, lakini wewe huwezi kuzuia hisia za mtu anavyokuhisi. Cha msingi tu wewe unatakiwa uende tofauti na hisia zake anavyokuona na atakapokuona kwenye vitu vingine. Asa, mimi nilikuwa namuhisi kama anaweza akafanya kitu kama hiki, kumbe tofauti. Umeona? Mtu kweli mwili unatia hofu kwa mtu. Yaani mtu jinsi atakavyokuona, jinsi ulivyo, atahisi. Lakini kwenye jamii yangu mimi, kwa watu ninaoishi nao, wamenizoea kama kwa mchezo wangu. Lakini kwa mtu mgeni atanizoea mpaka anizoee. Lakini kwa hivi hivi lazima atanihisi tofauti. Kwa hiyo hizo changamoto zipo katika mfumo wangu wa maisha. Nakutana navyo vingi, hata askari mwingine anaweza akakuhisi kitu tofauti ambaye hakujui. Lakini yule ambaye anakujua anajua tu huyu ni wa mtu wa aina hii.
Iko katika msingi huu. Okay. Obadia, ushakuwa na kutikisana na mtu, yani hata kuchokozana naye mkapigana kidogo ukiwa na mwili kama huu?
Kupigana na mtu hiyo ni tabia ya mtu sasa hiyo.
Okay.
Kwa sababu swala la msingi mimi ninavyofahamu, mpaka kupigana ina maana mmekwazana hapo. Sasa mkishakwazana kila mtu anakuwa amepanic. Kupanic ina maana mtu ameingiza hasira, jaziba zile. Mimi nafikiri kitu cha muhimu zaidi ninavyofahamu mimi, unatakiwa uicontrol hasira.
Okay.
Hasira ndio inaozalisha kitu chochote kile. Umeona? Yani chochote kile kikitokea, watu wamepigana, wameuana na nini, ile ni hasira. Umeona? Kwa mimi nilivyogundua, unatakiwa uicontrol hasira. Yaani usichukue maamuzi yoyote ukiwa na hasira. Hasira ni adui mbaya sana kwa binadamu.
Okay.
Anaweza akasababishia vitu ukafanya maamuzi afu baadaye ukaanza kujilaumu. Kwa mimi nafikiria kuwa kugombana kitu ambacho kinasababisha ni hasira. Ukizuia tu hasira huwezi kugombana. Unaweza kumaliza hata miaka 10 hujagombana na mtu. Kwa sababu gani? Unaizuia hasira yako. Mtu anaweza akaona wewe mdhaifu, upigani, lakini pale kwanza usipopigana, ukizuia hasira, unakuwa wewe umetengeneza afya ya mwili wako kwanza.
Okay.
Cha pili, moyo wako unakuwa una amani. Cha pili hicho. Cha tatu, unakuwa umeepusha vitu vya ambavyo vingetokea tofauti na ulivyokuwa unafikiria wewe. Umeona? Kwa hiyo nafikiri kuwa mimi hilo swala nalitumia sana. Mtu akiniuzi siwezi kufanya maamuzi kwa kutumia hasira. Najua tu nitaingia hasara nikitumia hasira. Hasira anakushawishi wewe ufanye maamuzi magumu sana, hata kama unaweza kuwa na haki, lakini ukitumia hasira tu unaharibu, yaani unapitiliza, hata haki yako ile inaonekana haina maana. Umeona? Kwa hiyo mimi napenda kuizuia hasira, kwa sababu hasira akiondoka tu, ukishafanya yale maamuzi, hasira sasa anaondoka na kuacha wewe kama wewe. Sasa pale ndo unaanza kujua hivi mimi nimeanzeje?
Fanyaje?
Hapo sasa huko kwenye wakati mgumu. Nafikiri mimi ni hivyo mwana mtangazaji.
Okay. Nataka kufahamu pia mimi mwili wangu hivi nilivyo naweza nikaubadilisha nikafikia hatua mwili wako, ama hii ni asili ya mtu tu kutokana na alivyozaliwa kutoka kwao?
Hapana. Mwili unauweka wewe unavyotaka. Vile unavyotaka wewe utauweka tu. Ndio maana nimekuambia hivi, mwili tunatengeneza nje ya gym. Yaani nikwambie bro, 90%, 70%, no, 70% ya mwili ni chakula. Sawa. 30% ndio mazoezi. Sawa. Hiyo ndio ilivyokuwa kwenye mfumo wangu niliosoma mimi kwenye ujenzi wa mwili. Kwa sababu kile unachokula, yani ulaji wako wewe wa chakula, ndivyo mwili wako utakavyokuwa.
Okay.
Asikudanganye mtu. Wewe si umeniona mimi nilivyo hivi? Wewe ninyime chakula tu, mimi nitakonda tu. Umeona? Sasa tunatumia vipi chakula?
Ndio shida inaanzia.
Ndio hapo. Unapanga vipi utaratibu wako wa kula? Unakula vitu gani? Umeona? Kwa hiyo kama unakula vitu vya mafuta, Mwili wako utakuwa na mafuta, utanenepa, utakuwa na kitambi.
Kama nilivyo mimi, niko ovyo yani.
Ehe, wewe si umejiona mwenyewe ulikuwa labda una kilo 60, 50, sasa una kilo 80. Ina maana kuna vitu unazidisha bila mpangilio mzuri, ndio maana unanenepa, kinakuja kitambi. Umeona? Sasa ukitaka tena kurudi kule, ina maana unatakiwa uache vile vitu vyenye mafuta.
Okay.
Kama chipsi, soda hizi, kunywa soda sana. Unakula labda pilau, yani kama pilau ndo mbaya sana kwa sababu ina mafuta feki. Umeona? Bora ule hata kuku nini, kwa sababu ile unapata mafuta tu ya kwenye mfugo wenyewe. Lakini kama pilau mafuta yale wamekuwekea tena mengine mle, yani yale mafuta hayana sehemu nyingine ya kwenda zaidi ya tumboni.
Okay.
Umeona? Hilo ndio tatizo hapo.
Sawa sawa. Kwenye ushindi wako umepewa vitu gani sana ambavyo vimeambatana na chachu yako ya kombe ulilopewa?
Mwaka huu mshindi wa kwanza alisema anachukua milioni 4 na kombe. Mimi nimepewa kombe na milioni 4 ambapo ndo mshindi wa kwanza anatakiwa kuchukua.
Okay.
Ndio.
Sawa sawa. Mtazamaji, pasi na shaka umepata kufahamu vitu vingi sana, namna ambavyo mwili unatengenezwa, lakini namna ambavyo jamii inamchukulia, namna ambavyo tunatakiwa kutengeneza mwili wetu kwa kupangilia mfumo wa chakula ambao uko sahihi sana kwa wakati huu ambao tunafikiri kwamba naweza nikaufikia mwili ambao anaonekana Obadia. Inawezekana, isipokuwa kwa masharti kadhaa ambayo yametajwa hapa na Obadia. Lakini pia ukisha utengeneza mwili, namna ambavyo unautumia kwenye jamii ili usiwe mkorofi. Amesema huwa mara nyingi anafikiri sana, nikifanya ukorofi kuna kitu kibaya kinaweza kikatokea baadaye. Kwa hiyo unajitahidi kuzuia sana hasira yako. Wakati huu ambao tunazungumza na Obadia hapa tukiwa tunaelekea mwisho, pengine endelea kutizama vizuri kabisa na kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment kupitia YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa ambazo tunakusogezea Baharia Online TV wakati wote kupitia YouTube channel yetu. Na rudi kwako kwa kumaliza. Nimegusia kwamba unataka kushiriki tena. Kwa hiyo unajiandaa tena mwaka 2022 kuchukua kombe
Lengo langu ni hilo,
na mnaruhusiwa kushiriki mara kadhaa.
mpaka uchoke mwenyewe, ndio sheria ya mashindano.
Okay.
Mashindano yani tournament yote inayotokea unatakiwa kushiriki. Mimi naingia kama mtetezi wa Mr Tanzania.
Okay.
Kwa naingia kama bingwa mtetezi. Kwa hiyo inatakiwa nijiandae zaidi. Yani muonekano wangu uwe tofauti tena wa mashindano yaliyopita ili niweze tena kushinda taji. Kwa maandalizi na maana niongeze zaidi.
Okay.
Kwa niko tayari kuumia zaidi ya pale kivyovyote vile ili nishinde tena taji la Mr Tanzania.
Swali la kizushi. Wakina dada wamekuwa wakitaka sana wanaume ambao wanaonekana muonekano kama wa kwako. Umekuwa ukisumbuliwa na wanawake pia?
Hilo ni kitu cha kawaida kwa sababu zile ni starehe. Yani starehe ni wewe mwenyewe unavyotakiwa kuifanya. Mi starehe yangu ni mazoezi na mashindano.
Sio wanawake.
Unajua lazima ukubali kimoja kisimame, kimoja kiende. Huwezi kupeleka vyote. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Ndio maana nimekuambia hivi, kama huwezi bora uache. Kwa sababu hii issue ni gharama yake ni kubwa. Mimi ninavyoongea hivi, mimi bodybuilding naidai kwa sababu nimewekeza kwa muda mrefu. Yaani ninavyoongea hivi mpaka nimeshinda, kuna watu mimi wamenisupport sana. Maisha Mbangile mwenyewe nimemfuata sana, amenisupport sana. Kuna watu hapa Kyela hapa siwezi kutaja kwa majina, ni wengi, wakina Geoffrey Ukungu alikuwa meneja wa Olamu, kuna Marehemu Songolo, kuna Peter Luswema alikuwa ameweka klabu pale karibu na Sativa pale nyuma kule, umeona? Au sasa unajua mtu unavomfuata unamuhusisha swala kama hili afu anakusapoti, unatakiwa ujifikirie, unajua. Ndio kitu mimi kinanipa hasira. Sasa watu kama hao walikuwa wananisupport mimi, afu wanaona mimi nimeshinda, wanajua kweli mimi nilikuwa serious. Umeona? Hao mimi ndo watanishika tena mkono, hata kama yeye hana, lazima ataniunganisha na rafiki yake. Bwana, mimi nahitaji msaidie jamaa, tumeona juhudi zake, umeona? Na mimi ninavyoongea na wewe hivi, mimi saizi ni mwalimu wa kufundisha mazoezi. Mtu kama ana Anahitaji training ya mwili wake. Umeona? Wewe unaweza ukaja, mimi bwana, saizi mimi nina kilo na nyingi kwenye mwili wangu. Sasa nataka zipungue. Kwa mimi lazima nikutengenezee diet ya chakula. Nikupe program za mazoezi.
Okay.
Ya vile mwili wako unavyohitaji.
Sawa.
Umeona? Labda kama kabla una swali lingine, mimi na vile vile napenda kuwa wito kwa serikali kabla hujauliza swali lingine.
Okay.
Wito serikali yetu ya Tanzania, yani Tanzania nzima hii. Mimi kama Mr Tanzania 2021, wazo langu kila wilaya iwe na gym.
Okay.
Yani kituo cha mazoezi.
Ambacho kinatambulika.
Kwa sababu mtu anayefanya mazoezi na maana anapenda afya yake. Mazoezi, yani afya ndio mtaji wa kila kitu. Yani wewe hapo una afya ndio maana unafanya hii shughuli. Lakini kama unaumwa usingesogea kwenye majukumu kama haya.
Okay.
Sasa afya, mwendelezo wa afya ni mazoezi. Mazoezi ndio yanakufanya mwili wako uwe una ushirikiano, mishipa yote ifanye kazi. Umeona? Wana michezo wetu wanafeli kwenye michezo mingine, wakienda nje ina maana fitness inakuwa ndogo. Wanafanya sehemu mazoezi ya maandalizi kwenye vitendo vyao duni kabisa. Umeona? Sasa kwa sababu serikali yetu ina kwenye wilaya ina mkuu wa wilaya, ina mkurugenzi, ina maditi, yani wao wataalamu wa kabisa hao wanaweza kusimamia gym kama wanavyosimamia hospitali za wilaya, yani taasisi nyingi wanasimamia kwenye wilaya. Sasa kwa nini washindwe kusimamia gym?
Okay.
Ndio, yani wito wangu ni huo zaidi katika serikali.
Sawa. Umemsikia hapa Obadia akizungumza. Dada zetu mnaopenda mapande sita, hapa yanapatikana zaidi ya sita. Isipokuwa amesema anaangalia sana mazoezi kuliko kitu kingine chochote. Kwa yule ambaye atakuwa nafikiri fikiri vitu vya tofauti haviwezekani kwake. Umemsikia Mr Tanzania akizungumza hapa mambo mengi sana. Nitamani tufanye jambo wakati tunahitimisha, mtazamaji aone, nitamani ufanye hivi kidogo. Mimi nashindwa mkono wangu. Sijui wewe mkono wako.
Sio fanya mimi kazi yangu mimi ni kutunisha misuli.
Mkono wako unaonekanaje? Ya, mkono wako mmoja wa kushoto unaonekanaje ukifanya hivi?
Yani mimi nimeshajenga misuli tayari.
Kwa hiyo ukigusa tu tayari hapo.
Yani kwa mfano unavyofanya hivyo, hiyo pose tunaita bicep. Hii ni bicep.
Bicep.
Biceps.
Haitokei mijuu hapo.
Haiwezi kutokea kwa sababu imeshafichwa ndani ya mafuta. Kwa hiyo unatakiwa uinue mkono kama hivi.
Ah. Okay.
Hii ndio inaitwa biceps.
Kama hiyo. Ah.
Kwa hiyo kwenye mashindano MC anaweza akawatajia front double biceps, wote mnasimama wima afu mnafanya hivi. Umeona?
Okay.
Kwa hiyo anaangalia misuli, ataangalia abs, ataangalia biceps, hiyo ndio biceps aliyoitaja.
Ah.
Kwa hiyo muonekano wa mwili mzima mpaka legs, umeona, itaonekana.
Aha.
Kwa hiyo yule aliyejengeka kuliko wenzie ndipo anaingia, kama kuna top 10, kuna top 6, kuna top 3, ndivyo hivyo utaratibu unavyoenda.
Kwa hiyo mimi mwili wangu hapa unaniweka top ngapi hivi nilivyo?
Wewe kwenye mashindano huwezi kuingia kwa sababu tayari wewe haujatengeneza misuli yako ya mwili. Wewe hupo kama raia tu wa kawaida. Umeona?
Mtazamaji, mimi hata qualification ya kuingia kwenye mashindano haipo, hata nitoe hela ya kununulia fomu haiwezekani kabisa kutokana na jinsi nilivyo. Kutoka hapa ambapo tumekutana naye leo, ndugu yetu ambaye alikuwa anapumzika, yuko likizo sasa hivi, ndugu yetu Obadia Mr Tanzania. Hatuna la ziada sana zaidi zaidi, kama una jambo ambalo unaweza ukawaambia watazamaji wetu wakati huu Mr Tanzania wakiwa wanakutizama, Bwana Obadia.
Mimi nafikiri tu kwa vijana, mimi nimefanya mashindano mpaka nakuwa Mr Tanzania. Ina maana ni kitu ambacho nimeanza kwa miaka mingi, zaidi ya miaka 20 niko kwenye bodybuilding najenga mwili miaka 20. Hivyo napenda kuwahasa vijana sana sana, michezo yoyote ile, sio bodybuilding tu. Vijana wana michezo mingi, kuna boxing, kuna soka, michezo mingi, karate nini, yani michezo ile ambayo wewe unaona ndio passion yako, basi weka bidii tu, usikate tamaa. Changamoto ni nyingi, mimi nimekutana na changamoto nyingi, lakini ningekubaliana na changamoto na ushauri wa watu wengine wananikatisha tamaa, basi leo nisingekuwa Mr Tanzania. Kwa hiyo nimeshikilia maamuzi yangu. Umeona? Kwa hiyo mimi nahitaji waje watokea kina Obadia wengine hayo Mr Tanzania tena kutokea Kyela, sawa, kutokea Mbeya, lakini nataka sana Kyela. Kijana mwingine wa Kyela Aje ibuke aweke tena rekodi kama nilivyoweka mimi Mr Tanzania.
Okay.
Hiyo itakuwa kidogo tunakuwa kama vile nanili sumu inaendelea kutawanyika sasa. Hapo tunajua sumu inaendelea kumwagwa. Hiyo ndio itakuwa kidogo inaleta picha nzuri kwenye wilaya yetu ya Kyela.
Habari Obadia, asante sana.
Nashukuru sana.
Nikushukuru sana.
Asante.
Angalia mkono ulivyo na tofauti kidogo hapa, utakuja kugundua kwamba kweli tulikuwa tunazungumza na Mr Tanzania, mtazamaji wetu wa Baharia Online TV. Asante sana. Ciao, tukutane tena wakati mwingine.